Labda tu niseme kuwa kuna njia nyingi za utatuzi wa migogoro katika ambayo inafanyika kabla ya kufika mahakamani. Kwa hiyo sisi kama kituo cha usuluhishi kuna wasuluhishi, na msuluhishi kazi yake ni kuwasaidia wale watu ambao wana madai yao ili kuweza kutatua matatizo yao. Kwa hiyo njia hizi za utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala zipo nyingi ambazo zinaweza kuwa ni za haraka kwa sababu hatuendi mahakamani, zinatumia bei nafuu, yaani hatutumii gharama ya kwenda mahakamani kukaa muda mrefu. Vile vile zinaleta mahusiano bora, yaani kama badala ya kwenda mahakamani ambapo tunakwenda kushinda kesi na kushindwa, lakini kwenye utatuzi wa migogoro tukikaa tukazungumza, basi tunaweza kufikia tamati. Kwa njia hiyo basi niseme kuwa kuna njia nyingi za utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala badala ya kufika mahakamani. Sasa njia hizo ziko kama tano hivi, nitazieleza tu hizo kwa mwanzo mwanzo, lakini kubwa ya kwetu itakuwa ni upatanishi ambayo ni mediation. Kuna njia ya kwanza ambayo ni upatanishi ambayo tunaita conciliation. Kuna majadiliano ambayo ni negotiation. Kuna upatanishi ambao ni mediation. Kuna usuluhishi ambao ni arbitration, na vile vile kuna tathmini ya awali ya kesi, yani early neutral case evaluation. Kwa kuna njia kama tano ambazo ni njia mbadala za kutokwenda mahakamani. Labda tukianza na upatanishi ambao ni conciliation, ambao huu ni mchakato wa mtu huru ambaye anawasaidia tu kuwapatanisha, yaani kutoa mapendekezo na kuelekeza kufikia suluhisho ambapo kuna makubaliano ya pamoja. Hiyo ni upatanishi ambao ni conciliation. Tukija kwenye majadiliano ambayo ni negotiation, huu ni mchakato ambapo pande mbili au zaidi kuna katika mgogoro wanakubaliana kufanya kazi pamoja ili kuweza kufikia makubaliano baina ya wao wenyewe ambayo wanakubaliana bila kuhusisha mtu wa tatu. Hiyo inaitwa majadiliano au negotiation, watu hawa wawili. Kuna njia nyingine ambayo ni upatanishi. Twende kwanza kwenye usuluhishi, sababu usuluhishi nitakuja mwisho kabisa kwenye upatanishi ambao nitaeleza zaidi. Kwenye usuluhishi ambao ni arbitration, hii ni mbinu ya utatuzi wa migogoro inayofanyika kwa faragha kulingana na makubaliano kati ya wahusika wawili au zaidi, ambapo wanakubaliana kufungwa na uamuzi wa msuluhishi, yani arbitrator, kulingana na sheria au vigezo walivyokubaliana navyo. Uamuzi huo unatekelezeka kisheria, yaani hiyo mkikubaliana kuwa tunaandikiana mkataba wa nyumba, basi maadhani yetu tutafanya kwa usuluhishi wa arbitration, basi hiyo inakuwa mmekubaliana, inakuwa kisheria kabisa, mnamaliza hivyo. Alafu kuna tathmini ya awali ya kesi, aina nyingine hiyo ambayo ni early neutral case evaluation. Hii si maarufu sana Tanzania, lakini hutumika pale ambapo wana mgogoro lakini hawajaamua kama waende mahakamani au la. Yaani wanatafuta maoni ya mtaalamu kwenye eneo husika, na maoni ya mtaalamu si lazima, mhusika anaweza kuyakubali au kutoyakubali. Sasa tunakuja kwenye swala letu ambalo lengo letu kuu la mediation, ambao ndio upatanishi. Yaani topic ya leo ni mediation, upatanishi. Sasa upatanishi Unakuwaje? Maana watu wengi wanaita upatanishi na usuluhishi, yaani na ni mbili. Unajua Kiingereza na Kiswahili. Sasa sisi tukiotafsiri tunatafsiri upatanishi, lakini ndio usuluhishi huo. Huu ni mchakato kuwa kuna mtu ambaye neutral, yani hana pande wowote, anawasaidia watu wawili wenye migogoro ili waweze kufanya nini? Kumaliza tatizo lao, yani kufikia kwenye makubaliano. Na sisi tunasema usuluhishi ni mchakato ambao ni yani wa hiari, lakini usio wa lazima, unaoendele, yani mtu ambaye anaendesha kama mimi msuluhishi bila upendeleo, na hutumia mtu wa tatu, yani pande huu unagombana na huu unagombana, mimi niko katikati, mimi sikufahamu wewe, sikufahamu wewe, lakini tunakaa ili kuweza kufikia makubaliano bila kufika mahakamani. Tuseme misingi ya upatanishi. Upatanishi sio sayansi, ni sanaa, yani ni art, kwa sababu unaweza ukaletewa kesi imekuja, yani sio kitu kile ambacho kila siku unakuja kesi, akija mtu namuongoza hivi hivi hivi. Hapana, hiyo sio sayansi kama moja jumlisha moja sawa na mbili. Hapana, unaangalia parties wamekujaje. Parties siku nyingine unakuta hawaongei, kwa hiyo huwezi ukaanza kuwasuluhisha wakati unaona hawako vizuri. Kwa hiyo ni art, yaani wanapoingia na wewe unawasoma kwa hawa watu kweli leo hapa tutafika au hatufiki, lakini hakuna formula ya kufuata kwenye usuluhishi. Kwa hiyo ni mchakato ambapo mara nyingi msuluhishi sasa anatafuta njia ya kuwasaidia ili kuweza kufikia makubaliano. Sifa za upatanishi yani au usuluhishi, upatanishi au usuluhishi ambao ni mediation, sifa zake: unahusisha maslahi ambayo sio msimamo, unahusisha kutatua tatizo pamoja badala ya kushambuliana. Yaani unapofika kwenye usuluhishi, lengo sio kuonyesha kosa lako hili, kosa lako hili. Lengo lake ni kutafuta suluhu ya kulitatua lile changamoto iliyotokea. Wanapofika watu wawili kwako, unaambia kuwa tatizo limetokea, sasa tunakwenda kulisolve vipi, yani way forward. Hatuangalii nani kafanya kosa, nani kafanya kosa, tukinyosheana vidole hatutafika. Kwa hiyo kwenye usuluhishi sifa yake moja sio kushambuliana, ni kutatua tatizo. Tunafanya nini? Ulikopa hela hujarudisha, wewe unadaiwa riba, so way forward. Sio wewe ulikopa hujanirudishia, mimi nitafanya hiki. Hapana, ni kutafuta suluhisho. Na tunasema kwenye usuluhishi sifa zake ni win-win situation, badala ya shinda au poteza au poteza poteza. Yaani kama tukienda mahakamani win lose, tofauti na kwenye usuluhishi tunakaa tunazungumza, utapoteza kidogo utapata, utapoteza kidogo utapata. Tofauti na kwenda mahakamani, jaji atasimama pale atatoa hukumu. Hakuna hukumu itasema wote mmeshinda, wote mmeshindwa. Hukumu itatoa umeshinda, umeshindwa. Kwa hiyo hapo kuna maumivu. Kwa hiyo mara nyingi kazi na ni sifa za upatanishi, wahusika parties ndio wenye kushiriki kabisa kwenye usuluhishi, na msuluhishi hana nguvu ya kutoa maamuzi, hana nguvu ya kutoa maamuzi. Yeye tu anawashauri, lakini nguvu iko kwenu. Tunasema jaji wa shauri lako ni nyinyi, sio msuluhishi. Kwa hiyo msuluhishi anakuwa neutral, nyinyi ndio wenye kutoa maamuzi, kuliko tukienda mahakamani